Karibu ni kukaribisha mwanamichezo mwenzangu popote pale ambako umeitega sikio, lakini pia macho yako kuweza kutazama taarifa zetu hizi mbalimbali kunako sehemu yoyote ile ambayo upo. Kubwa la kuhakikisha hapa, hakikisha una subscribe, lakini bila hapo pia hakikisha unabonyeza alama kengele, lakini pia uendelea kuachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho utakielewa kupitia taarifa zetu hizi ambazo tumekuwa zikikusanya na kukuletea uchambuzi wa kina wa kila wakati kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, lakini pia kukufahamisha kila ambako tumekuwa tukijaliwa taarifa na kuweza kukufahamisha pia kila sehemu ambayo unakuwa upo. Mimi naitwa Kevin Novat na kukaribisha kupitia Dream Online TV kupitia dawati la Dream Sports ambako tupo tayari kukufahamisha na tumeshakusanyia kila kitu. Data zote ziko wazi kukufahamisha kuhusiana na lile ambalo upo tayari kuweza kulifahamu. Sasa nianze kidogo kwa kuambia kama hujui ni kwamba tangu Yanga ipate ushindi wake wa mwisho dhidi ya watani wao wa jadi, nazungumzia Simba Sports Club katika ligi kuu bara, zimepita jumla ya siku 1359 ambazo ni sawa na saa 32616, huku timu hizo zikiwa zimeshakutana katika mechi sita tofauti na Jangwani wakishindwa kufurukuta. Mara ya mwisho Yanga kuonja ushindi dhidi ya Simba ilikuwa ni Februari 20, 2016, wakati mabao ya Donald Dombo Ngoma katika dakika 32 na Hamisi Jocelyn Tambwe katika dakika 72 yalilaza mapema mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwani ulikuwa ushindi wa pili mfululizo ndani ya msimu mmoja. Unaambiwa baada ya vichapo hivyo mabosi wa Simba walikaa chini na kutengeneza mipango mikakati iliyowazidi ujanja Young Africans, kwani tangu hapo sasa ilikuwa ndo mara ya mwisho vijana hawa wa Jangwani hawajaonja ushindi tena katika mechi sita zilizopita, na sasa ikiwa no moja kati ya kitu ambacho imetimiza sasa zile siku 1359 tangu kuweza kupata ushindi, ambako mpaka sasa Young Africans wanaendelea kuchezea kutikavu kwa maana kwamba hawajapata ushindi mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku hizo 1359, ikiwa ni siku nyingi kweli kweli, ikiwa ni sawa na masaa kwa kadiria hapo ikiwa ni sawa na masaa 3600 32616 kama nilivyoweza kujuza, ambako ukitazama unaona ni kwa kiasi gani ambavyo kama walikaa wakatathmini wakaona ni kwa namna gani na sehemu gani walipoweza kukwama, basi mambo yamekwenda sawa kabisa. Katika mechi hizo sita zilizopita, Young Africans ameambulia sare tatu na kupewa vipigo vitatu, kikiwamo cha mechi ya mwisho iliyopigwa Februari 16 mwaka huu ambako Meddie Kagere alinyamazisha Jangwani bao dakika 71 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Moja kati ya vitu ambavyo pia vimeendelea kuchukua nafasi ni pamoja na namna ambavyo Simba wameendelea kujiamini zaidi, ikiwa ni katika michezo hiyo ambayo wenyewe nimekuambia wameambulia sare tatu na kupewa vipigo vitatu, kikiwamo cha mechi ya mwisho ambayo Kagere alikuwa ni sehemu ya matokeo kwa msimu 2018 19. Kwa sasa pia tulikuwa ni 2019 pamoja na 20 ambayo ilipigwa Februari 16 mwaka huu ambako Meddie Kagere alionyamazisha sana wajangwani hao bao la dakika 71 uwanja wa Taifa. Hata hivyo, nyuma ya mateso hayo kwa Young Africans, kumbe kuna bonge moja la ujanja ambalo mabosi wa Simba wamekuwa wakilifanya na wakiufanya zaidi kwa kuwazidi wanajangwani hao wenzao Young Africans. Na moja ya vigogo wa klabu hii ya Msimbazi ameanika huku akitamba kwamba hata Januari 4 mwakani wataipiga tena Young Africans. Cleotas Magori aliyewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili na ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo ambaye sasa ni mshauri mkuu wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba na wa klabu hiyo Mohamed Dewji, ambaye amefichua kila kitu kuhusiana na mikakati hiyo. Magori ameambia vyombo vya habari kuwa klabu yao kamwe haiwezi kuogopa Yanga hata iweje kwa sasa, na kwamba inapokaribia mechi hiyo kwao ni vita kubwa. Amesema kwa wakati wakiwa katika usajili ambao ulikuwa ukiendeshwa wakati akiongoza ofisi ya mtendaji mkuu wa klabu hiyo ambaye sasa inashikiliwa na Senzo Masingiza aliyetokea Afrika ya Kusini, alikuwa akifanya kazi maalum kwa kuweza kuwafundisha wachezaji wao kwamba duniani hakuna mechi kubwa kwa Simba kuzidi ile wanapokutana na Young Africans, hivyo ni mechi kubwa kwetu. Nilikuwa nawaambia wachezaji ama kila mchezaji yeyote ninayemaliza kusaini mkataba naye kwetu kwamba hakuna mechi kubwa kama ile tunakutana na Young Africans. Huwa inakuwa na maandalizi makubwa sana. Hayo aliyosema Cleotas Magori. Bosi huyo mwenye nguvu kubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na uongozi mzima katika klabu hiyo, ameongeza kuwa katika elimu hiyo alikuwa akiwaambia masta wao kuwa hakuna mchezaji mkubwa ambaye ataichezea timu yao kama hajawahi kuifunga Young Africans, jambo ambalo limekuwa likiwajaza upepo hata wale waliopita nyuma yao.
Ukitaka uimbwe kila kona, usikie jina lako, lazima ufunge ama uifunge Young Africans. Hili huwa linaendana na mifano halisi. Kama huwaamini waingie ndani ya Simba waone maisha ya Meddie Kagere. Amekuwa mchezaji mkubwa baada ya kuifunga Young Africans msimu uliopita. Huyo ndio mchezaji mwenye heshima kubwa kwetu. Kagere alipoifunga Young Africans alifunika kabisa Okwi Emmanuel ambaye hakuwa na mtu anayemkumbuka Okwi tena baada ya bao lake la dakika 71. Hii ndio Simba ninayojua na tunapokutana na Young Africans kunakuwa na maandalizi makubwa tofauti na timu zingine ambazo tunakutana nazo. Ambako pia aidha Magori ameongeza katika kukutana na kati ya Simba na Young Africans Januari 4 mwakani 2020, ambako Young Africans wanatakiwa kujiandaa vyema, kwani hawatatakiwa kuwa na hawatakuwa na huruma, watakuwa na maandalizi makubwa kuliko mechi yoyote ambayo wanaweza kucheza. Tunapokutana na Young Africans, hiyo ni kitu kingine kabisa kwetu. Waambieni wajiandae vyema. Hivyo sisi hiyo mechi tunachukulia kwa umuhimu, hivyo sio mechi ya kawaida kabisa, ni mechi nyingine tofauti. Tunajiandaa kweli kweli, sio utani na wala hatufichi hayo, alisema Magori. Hata hivyo, pamoja na tambo hizo Magori na rekodi za mechi zao sita zilizopita, ukweli ni kwamba Young Africans bado imebaki kuwa baba lao kwa Simba, kwani tangu wakutane na katika ligi kuu Tanzania bara mwaka 1965 wekundu wa Msimbazi wameteseka zaidi dhidi ya watani zao hao. Kama hujui ni kwamba tangu mwaka huo hadi sasa Young Africans na Simba zimekutana mara 102 katika ligi kuu Tanzania bara, Jangwani ikishinda mara 36 dhidi ya 31 za watani wao wa jadi, huku michezo 35 ikiisha kwa sare, ili hali Msimbazi ikifunga mabao 97 tu dhidi ya 107 ya mabingwa wao wa kihistoria. Anazungumzia timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi, wanajangwani Young Africans, ambako taarifa hii inaeleza kuwa ni katika mechi hizo sita ambazo Simba wamekutana na Young Africans, ambako Yanga imeambulia sare tatu na kupewa vipigo vitatu ikiwamo cha mechi ya mwisho waliopigwa Februari mwaka huu, ambako Meddie Kagere MK14 ndiye aliyewahamasisha wajangwani hao kwa bao la dakika 71 ambalo ni pasi iliyotoka kwa John Raphael Bocco, ambako ilipigwa pasi moja safi sana dakika 71, Simba wakafanikiwa kupata goli, na ambako ndo mchezo uliokuwa wa mwisho mpaka sasa hawajakutana tena na watakutana Januari 4. Hii ndio itakuwa tena historia nyingine itakayoandikwa kwenye ligi kuu Tanzania bara katika mchezo huo watani wa jadi ambao huenda ukawa ni mchezo wa kuvutia kwa timu zote mbili kutokana na maandalizi watakayoyafanya, kutokana na umuhimu, lakini pia ikiwa ni baada ya kocha Mwinyi Zahera kuweza kufukuzwa ndani ya kikosi cha wanajangwani Young Africans, ambako ameweza kumtupia virago na kumfungia virago vyake kuweza kuondoka, ikiwa ni siku chache tu baada ya kuweza kuondolewa kwenye kombe la shirikisho, lakini pia wakiwa wanaelekea kwenye mchezo na dhidi ya Ndanda uliochezwa kule Nangwanda sijaona katika dimba lao la nyumbani, ambako Young Africans walifanikiwa kupata ushindi wa goli moja, timu hiyo ikiongozwa na Charles Boniface Mkwasa Master ambaye yeye aliongoza kikosi hicho baada ya mwalimu Zahera kuweza kutupiwa virago vyake na kuweza kuondoka sasa, japo amesema kwamba nchini haondoki, ameenda zake Kongo katika kwenda kuisaidia timu yake hiyo kwenye michuano mbalimbali na kufuzu AFCON kama timu yetu ya taifa ya Tanzania, ambavyo pia mwalimu ameshakuja Etienne Ndayiragije ameshataja kikosi cha wachezaji 27 kitakachoshiriki kuweza kumenyana na Equatorial Guinea pamoja na wenzao wa Libya, ambako ni michezo miwili hiyo ambayo timu inajiandaa vizuri na iko kambini tayari. Baadhi ya wachezaji waliweza kutajwa, wengi wao wameweza kuonekana kwenye listi. Dimitri Nchimbi ambaye aliweza kuonyesha uwezo mkubwa sana kwenye mchezo wa CHAN dhidi ya Sudan ameweza kupata nafasi nyingine tena kuitwa katika kikosi cha taifa Tanzania, Taifa Stars. Lakini baada ya hapo pia nikueleze kuhusiana na mengine ambayo yatakuja kuyajadili hapa ni kuhusiana na kibarua cha mwalimu Patrick Aussems ambacho kimeonekana kuingia pia matatani kutokana na kushindwa kupata matokeo yanayostahili kuendana na wanasimba, lakini pia mashabiki ambao wameonekana kuwa na shauku ya kupata matokeo ya ushindi kwa siku za hivi karibuni baada ya kuweza kufungwa mchezo dhidi ya Mwadui. Baada ya hapo walirejea Dar es Salaam na kucheza mchezo dhidi ya Mbeya City kupata ushindi wa goli 4-0. Baada ya hapo pia wakaelekea kwenye mchezo muhimu kabisa dhidi ya Tanzania Prison ambako waliweza kutoa suluhu na kuwasababisha Simba kuendelea kusalia kileleni, lakini wakiwa na pointi 22 wakifuatiwa na Kagera Sukari mpaka sasa. Ikumbukwe Meddie Kagere aliyetajwa kwenye taarifa hii kama sehemu ya waangamizaji ambaye aliangamiza dakika 71 kunako mchezo huo ambako bao lilifungwa dakika 71 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni Februari 16 mwaka huu, Simba ikicheza na wanajangwani Young Africans na ikipata ushindi wa goli 1-0, na sasa wanaelekea kunako mchezo wa Januari, mchezo utakaochezwa Januari 4 2020, ikiwa ni msimu huu ambako Simba watamenyana na wanajangwani hao kuweza kuona nani atakayeibuka na ushindi, nani atakayekuwa mbabe kwenye mchezo wa saba, ambao mchezo sita imeonekana wakitoka sare mitatu, lakini mitatu Simba akishinda mpaka sasa. Lakini ukichukulia historia ya mwaka 1965 mpaka sasa, Young Africans bado ameendelea kuwa baba lao kama ambavyo Diamond mwenyewe anakuambia kwenye nyimbo yake ama muziki wake huo wa Baba Lao ambao sasa unatamba sana na kwenye mitandao mbalimbali ikiwemo YouTube umeendelea kuwa gumzo sana, lakini pia kwenye show ya Wasafi Festival ulichukua nafasi na kuweza kufanya vizuri sana baada ya kuweza kuperform ama kufanya performance mbele ya mashabiki wengi waliojitokeza wa muziki, lakini pia wengine mbalimbali kutoka Tanzania, Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, kwa katika viwanja vya Posta ambako wasanii mbalimbali pia kutoka nje ya nchi wakiwemo kina Wizkid waliweza kushiriki kwenye burudani hiyo. Sasa Baba Lao kwa sababu gani? Ni kwamba kama hujui ni kwamba tangu mwaka huo niliokutajia 1965 hadi sasa Young Africans na Simba zimekutana mara 102 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Jangwani ikishinda mara 36 dhidi ya 31 za watani wao wa jadi, huku michezo 35 ikiisha kwa sare, ilhali Msimbazi akifunga mabao 97 tu dhidi ya 107 ya mabingwa hao wa kihistoria wa nchi. Inazungumzia Young Africans. Tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu zingine ambazo tumejaliwa kuweza kufahamisha, ikiwa ni wakati mwema sana kuwa na wewe, lakini pia kufahamisha taarifa zingine ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Mimi naitwa Kevin Novati, hakikisha una subscribe, baada hapo bonyeza alama ya kengele kuweza kupokea notification kwa taarifa zinapokuwa kwa wakati husika, lakini pia hakikisha unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa husika ambayo tumekuwekea hapa Dream Online TV. Endelea kutufuatilia nasi tuko na wewe pamoja. Nitasoma maoni yako tu punde utakapoweza kuiandika kama nilivyofanya kwa wengine ambao wamekuwa wakifanya hivyo kupitia chaneli yetu bora kabisa ya michezo. Niseme hii ndo Sport Headquarter yenyewe.